Hatimaye halmashauri ya manispaa ya Ilala imekifunga rasmi kiwanda bubu kinachosindika sehemu nyeti za ng'ombe dume kutokana na kufanya kazi zao katika makazi ya watu huku kukiwa na mazingira machafu na kusababisha harufu kali katika eneo la Tabata Bima, mtaa Umoja, jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Kufungwa kwa kiwanda hicho bubu ambacho pia kimekuwa kikikusanya pembe za ng'ombe na kusafirisha nchini China kumetokana na malalamiko kutoka kwa wananchi ambao walikuwa wakilalamikia harufu kali, inzi na mazingira machafu ya eneo hilo. Aidha, wamiliki hao raia wa Kichina pamoja na kufungiwa rasmi wamepigwa faini ya shilingi milioni 10 kutokana na kuendesha shughuli zao katika mazingira machafu, hali inaweza kueneza magonjwa. Mmoja wa wafanyakazi katika eneo hilo amesema nyeti hizo za ng'ombe zimekuwa zikiletwa eneo hilo na kukaushwa na baadaye kusafirishwa kwenda nchini China kwa ajili ya kutengeneza dawa za kuongeza nguvu za kiume maarufu kama Viagra.
Tumeamua kuchukua ni kuwafungia kuendelea na shughuli zozote hapa kwenye eneo lao mpaka atimize utaratibu wa kisheria. So tumebaini mambo mengi ikiwemo vibali vya kisheria na leseni za biashara zinazohusiana na eneo hili hazipo.
Ni kweli mazingira ni machafu kama mwenzangu wa afya alivyosema, lakini tunataka kujiridhisha kwenye maji ambayo yapo pale. Tumechukua sample, alafu kuna kitu kingine kiko pale nani, kuna uchafu ambao umerundikwa pale, pia tumechukua sample ili tupeleke kwa mkemia mkuu tuweze kujua kwamba ni sumu kiasi gani, kwa sababu nimefika pale kuna watu wawili walikuwa wanasema kwamba hii ni sumu.
Kuna harufu kali ambayo ilikuwa inazalishwa kwenye eneo hili inayotokana na nyeti hizo za ng'ombe kimsingi pamoja na pembe, hivyo kupelekea majirani wa eneo hili ikiwemo shule iliyoko jirani hapo kufanya kazi kwenye mazingira magumu
你的房东在哪里？
ambayo inatokana na hizo nyeti za ng'ombe.
房东我的 家说，他说 晚 上很晚才能到。
Katika eneo hilo pia kimebainika kiwanda cha kutengeneza vitu mbalimbali vya ndani zikiwemo sahani za plastiki huku zikiwa zimebandikwa lebo kutoka China, ambapo baada ya kutakiwa kuonyesha vibali walishindwa na kuonyesha na kudai kuwa kiwanda hicho kipo katika hatua za majaribio.
Lakini unataka
Lazima bado tengeneza hii mashini bovu toka China, fanya kazi, angalia mashini bovu basi.
Ulitaka kutengeneza nini?
Taka tengeneza sahani lakini bovu sana, mashini bovu sana. Hii mashini sio mpya. Mashini nunua hii bovu bovu la kuja bovu sana. Basi.
Mbona pale kuna matakataka pale nje mlangoni? Pale mlangoni
Takataka hii mapembe najua. Angalia hii mapembe takataka.
Ndo ya takataka au mapembe?
Mapembe.
Ah.
Sio kwamba unaanza kuzalisha alafu unaenda kuomba kibali. Kitu cha kwanza ni kuomba vibali. Vibali jinsi ulivyoelekezwa, kuna vibali vya mazingira, kuna vibali vya afya na kuna vibali vya ujenzi. Kwa sio kila nyumba unaweza kufanya uzalishaji.
Mrs. Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.